Wafanyabiashara wa soko la Kibanda Maiti wamesema licha ya kuwepo kwa miundombinu bora katika soko hilo, lakini ukosekanaji wa wateja bado ni changamoto katika soko hilo. Wakizungumza na Al Fatah TV, baadhi ya wafanyabiashara wa soko hilo wamesema hali ya biashara ni ngumu na hii inatokana na wateja kuwa wachache na inapelekea biashara kudorora.
Hili soko la Kibanda Maiti ukiangalia lote ni zuri sana, tena ni zuri sana kwa biashara, lakini changamoto watu hakuna, biashara inakuwa ni ngumu sana. Umeona, hususa kuna vibanda vingi sana, watu hakuna, meza ni nyingi sana. Ukiangalia pa mbele kote hapa ndio kuna watu, lakini kwa nyuma huko watu hamna. Ina maana wengi wamekimbia kuelekea. Sasa sisi hapa Kibanda Maiti hali ni ngumu sana.
Hali ya soko ya Kibanda Maiti sio mzuri, kwa sababu mimi nipo tangu soko linajengwa mpaka sasa hivi. Tushatumia mitaji mingi, lakini ugumu wa biashara ni wateja. Nguo tunazo, maana mimi mfanya biashara wa nguo za mitumba. Nguo tunazo, lakini wateja hakuna kutokana na masoko yapo mengi. Kwa hiyo unakuta wasoko kama yapo mengi, wengine wanakuwa wanaenda Kwerekwe, wengine wanaenda huku. Kwa hiyo soko wateja ni wadogo sana na pesa tunaziangamiza kwa kila siku. Tunaomba serikali watusaidie, au watu wa sokoni huko watuletee na sie huku tupate wateja, manake ni wakina mama ambao tulijiajiri wenyewe na wajasiriamali wadogo wadogo, na tuna watoto tunasomesha, ni wajane. Kwa hiyo tunataka tujisaidie wenyewe maisha yetu, lakini ni kila tukijikaza tunarudi chini. Kwa hiyo tunaiomba serikali, Mheshimiwa Rais kama anatusikia, atusaidie soko letu la Kibanda Maiti linyanyuke.
Tena kama si wafanyabiashara wa chakula tunakuwa tunaumia sehemu tatu. Tunaumia sehemu kwenye vitu masokoni bei hali. Tunakuja kwenye pesa hali ni ngumu. Tunakuja soko letu liko chini. Yaani soko inaonekana ni kubwa lakini soko halina watu. Na soko ni watu.
Biashara hapa ni mbaya. Ubaya wake kwamba nguo tunazo, wateja hatuna. Na yote hii inachangia kwa sababu ya masoko ni mengi. Sababu soko tulolitegemea ni hili kwamba ni kubwa na litaimarika, lakini mpaka sasa hivi hakuna kuimarika chochote. Mabanda matupu hayo. Watu wamezuia sehemu na hawafanyi biashara, sio kama hawataki, wanataka lakini wateja hamna, wote wanakimbilia Kwerekwe. Kwa hiyo sisi hapa tumebaki kulinda tu maana ni mabanda haya.
Mmoja kati ya wananchi wanaoingia kuchukua mahitaji yao katika soko hilo alikuwa na haya ya kusema.
Tunaumia wenye kipato cha chini, hasa sisi wenye watoto. Pengine utakuta nyumba ina familia watoto watano, sita, huko wangapi. Kwa hiyo naomba serikali inaishauri kwa sisi wananchi wenye kipato cha chini itupunguzie bei, kama vile mafuta ya kupikia bei iko juu, nazi bei ziko juu, hata na mchele pia bei ziko juu. Kwa hiyo naomba serikali itulilie sana sisi wananchi tuliokuwa kipato cha chini.
Kwa upande wake, mkuu wa soko hilo ndugu Shawal Abdurrahman Suleiman amewataka wafanyabiashara kuwa wastahimilivu, kwani Baraza la Manispaa ya Mjini limeshaweka mikakati bora ya kuwasogezea wateja.
Kwanza, hatua kwanza tunachukua kwanza kuwaleta wafanya biashara wakubwa. Soko haliwi kama hakuna wafanya biashara wakubwa. Na hatua ya pili tumeanza kuwaleta watu wa mnada wa Kumekucha, wale ambao mnada wa serikali watakuwepo hapa, wataleta mkusanyiko wa watu wengi. Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo kuleta watu. Lakini biashara ni kuwepo kwa biashara ndio watu watakuja. Kama biashara hakuna, soko hakuna soko. Soko halikuanza hivi, lilikuwa ni dogo zaidi. Sasa hivi hapa kuna kuku wanauzwa hapa hapa, wanachinjwa, wanauzwa nyama zote zinapatikanika hapa, za ng'ombe zinapatikanika hapa, au tumbo, kila kitu kinapatikanika. Ndio soko, ndio mwanzo kwa soko. Lilikuwa soko dogo sana ili mwanzo. Ilikuwa ikifika saa 5, saa 6 soko halina mtu. Sasa hivi alhamdulillah mpaka saa 2 usiku soko linafanya kazi.
Mtazamaji, serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, miongoni mwa malengo yake ni kujenga na kuboresha masoko kwa lengo la kukuza uchumi na wananchi kupata huduma bora. Hivyo tuunge mkono serikali kwa lengo la kukuza maendeleo ya nchi. Mimi ni Nuru Mangi wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.